Huyu ni mtu wako pamoja na pamba hii na vyombo vya ulinzi na usalama vishughulike naye.
Mkuu wa wilaya Bariadi Festo Kiswaga anaongoza kikosi kazi cha kuwasaka usiku na mchana wanunuzi wa zao la pamba wanaonunua kinyume na bei elekezi ya serikali ya shilingi 1,200 kwa kilo. Kiswaga amesema kikosi kazi kimeweza kubaini pamba ambayo ilikuwa ikipakiwa kwenye gari ikiwa imehifadhiwa katika nyumba ya mtu binafsi katika kijiji cha Gilia. Baada ya kufuatilia, mnunuzi huyo hakuwa na kibali.
Kwa hiyo mpaka tunavyozungumza hapa, nyuma yangu kuna gari ambayo tumelikamata baada ya kupata taarifa kutoka kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwamba kuna gari linapakia pamba na linasafiri kutoka Gilia kuja kwenye barabara kuu. OCD, ili gari ulishikilie na dereva wake ambaye alikuwa analiendesha naye akamatwe. Lakini pia niagize kukamatwa watu wafuatao. Moja, niagize kukamatwa kwa gala au eneo ambalo pamba ilikuwepo, mtu huyo akamatwe mara moja. Onyo tu kwa wanunuzi, fuateni taratibu.
Katika hatua nyingine, Kiswaga ameagiza kukamatwa viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika AMCOS ambao wamekuwa wakishirikiana na wamachinga kununua pamba kwa bei isiyoelekezi ya serikali.
Lakini naagiza kukamatwa kwa katibu na mwenyekiti wa AMCOS ya Matongo kwa tuhuma ambazo zinafanana na hizo. Naagiza kukamatwa kwa mwenyekiti na katibu wa AMCOS ya Gudui kwa tuhuma zinazoambatana na hizo. Na hao wakishakamatwa waondolewe kwenye nafasi zao kuanzia kesho. Kwa hiyo afisa ushirika wa mji Bariadi mji na afisa ushirika wa Bariadi vijijini, watu hao wakamatwe na wahojiwe na vyombo vya ulinzi na usalama. Namba mbili, nitoe onyo kwa makampuni, madereva na wanunuzi wa pamba ambao maarufu kwa machinga, ambao wananunua pamba bila kufuata utaratibu. Pamba yote inanunuliwa kwa kufuata sheria ambazo zinaendeshwa na bodi ya pamba. Na mimi kama mkuu wa wilaya sitalala. Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Bashiru Ali kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kuhamasisha kuhakikisha kwamba zoezi hili la ununuzi wa pamba linakwenda vizuri, maana amefanya ziara siku nne zilizopita.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.